Karatina hoye! Karatina harambee! Mimi nimetoka kule Pwani, na unajua sisi pamoja na nyinyi ndio tumeshikilia naibu wa rais. Na sisi kule Pwani tunatambua sana Rigathi Gachagua kama mchapakazi na mtu ambaye ana sauti ndani ya Central. Na tunasema ya kwamba kule Pwani sisi tumeshafanya uamuzi, tumefunga rais wa tano anayekuja ni William Samoei. Mimi nataka niseme hivi, William Samoei Ruto ameamua kutembea hii nchi, kuongea na kila mtu wa biashara ndogo ndogo, wale wote ambao ni wapiga kura katika taifa letu la Kenya. Lakini huyu jamaa wa vitendawili akiwa kule, yeye kazi yake ni kupita tu barabarani, anasema watu wa soko ni wachafu, ni takataka. Si ndio hivyo anasema? Lakini William Ruto si mnaona anaingia hadi kwa soko, kwa sababu anajali kila mtu. Ukiwa uko wera, uko wera, si ndio? Ukiwa soko uko job, ukiwa uko na bodaboda uko job. Kwa hivyo William Ruto ameamua kukufuata mahali ulipo, na yule jamaa wa kitendawili ameamua tu kutembea kwa barabara akituita sisi wachafu, takataka, kuwa kwa soko ni uchafu. Huyo akija mtamsikiza kweli? Mtamsikiza kweli? Na mimi nataka niseme viongozi wenu wote wameongea matatizo yenu, na naibu wa rais ako na mpango, na mpango ni kuinua uchumi. Kwa hivyo wale ambao wanatuambia ati sisi vijana tunakimbia, nataka niwaambie tunakimbia mashida huko nyuma, na tunakimbia kwa sababu tunataka kufufua uchumi wa taifa letu la Kenya. Kila mtu awe na pesa yake na aweze kujitegemea, si ni hivyo? Nauliza, hata tukikimbia sana sisi vijana, nani anaweza kutushinda? Hebu mwambie hatushindwingi. Mwambieni hatushindingi. Hatuwezi kushindwanga. Hata wakija hawatushindingi, si ndio? Vijana tuko na mbio ama hatuna mbio? Na tukianza safari nani anaweza kutushinda? Kwa hivyo hii safari ilianza na hakuna vile tutashindwanga. Sisi ndio namba 1 hadi mwisho, si ndio? Kwa hayo mengi machache, mimi nikirudi Pwani niende niwaambie nini kule Pwani. Haya, naona hapa kuna comrades na wameniomba naibu wa rais, wakasema nikwambie wako hapa na rais wao anataka kukuongelesha. Kwa hivyo basi, kabla hatujaendelea.